Ebitoke baada ya kumficha ficha kwa muda Yusuf Mlela ameamua kumweka wazi kwa kumposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Na ameweza kuweka picha, lakini akaja kuweka video ambayo video hii inaonyesha wakiwa wananyonyana ndimi ama wanabusiana kwa lugha rahisi kabisa. Lakini ameweza kuifuta video hii baada ya masaa kadhaa, na hii ni kutokana na povu ambalo lilikuwa linabubujika kupitia posti hii, povu zito la mashabiki ambao waliona kama anazingua hivi ama analeta ulimbukeni, kwa sababu utafahamu baadhi ya mastaa wengi wameingia kwenye matatizo kutokana na kuweza kuposti video hizi ambazo pengine wanaamini ni mambo ambayo yalitokea yafanywe huko faragha ama sehemu zingine. Unajua tena masuala ya kubusiana busiana alafu mnaweka mtandaoni inakuwa ni jambo ambalo hali make sense, au sio? So ameiondoa hiyo video, lakini kwa bahati mbaya ni video ambayo ishasambaa mtandaoni, peji nyingi sana za udaku zimeweza kuichukua na sio siri tena, kila mtu anayo hiyo video, au sio?
Yep.
So ameweza kuweka wazi na kuonesha pengine jinsi gani amezama kwenye mahaba. Lakini kabla hajazungumzia hiyo video, amekuja kuweka posti nyingine. Hii ni baada sasa kuonekana watu wanamtukana sana, umeona? Na hapa ni kama anawajibu wale watu ambao walikuwa wanaonesha kumshambulia na vitu vingine kama hivyo.
Watu wapovu.
Yes, amposti picha anaonekana akiwa kwenye gari, alafu kama anatafakari hivi, alafu akaandika kupenda sio dhambi, hashtag Ebi Lela. Sasa ameongeza jina la Mlela kwenye jina lake. Baada ya Ebitoke anajiita Ebi Lela. Ina maana hii Lela imetoka kwa Mlela, Yusuf Mlela.
I say Ebi Lela ana kasi ya ajabu, yani iko spidi, unajua zile, yani iko spidi kwenye penzi lake. Na hii ni wazi kabisa kwamba Ebitoke ameshikika ipasavyo, yani mapenzi yamenoga. Wanasema kwamba mapenzi ni majani huota popote. Wengine wanasema mapenzi ni kikohozi, lazima yaonekane. Mapenzi ni kama pembe la ng'ombe, au sio? Ng'ombe. Sasa unaona kabisa kwa sasa Ebitoke ameona kumweka wazi bwana Mlela na kumposti kabisa, na posti tata, posti tata ndugu yangu hii. Wanapigana vitu fulani vya dimu kidogo. Sasa najiuliza ujasiri huo ni watu wachache ambao wanao. Mtu anaweza kuposti video kama ile, si kila mtu anaweza kuposti, lazima uwe na ujasiri fulani hivi. Lakini kwa Ebitoke kwake imekuwa rahisi sana kuposti na watu wameona, lakini baada ya kushambuliwa sana na baadhi ya peji za udaku wakaichukua na kuposti ile video, ameona aondoe. Lakini kiukweli mimi pia nilijiuliza kwamba ujasiri uko upata wapi? Lakini mwisho wa siku ni mapenzi, pengine mapenzi yamemsukuma akaamua kuposti video kama ile na watu kuona kwamba Ebitoke vipi. Unajua ukiangalia Ebitoke nyuma alikuwa ni mtu wa masiara sana, mtu wa utani mara nyingi, mafuta yale usoni, wanja kama wote. Lakini right now amekuwa kama iko serious fulani hivi, mapenzi yale ambao wanafanya watu wengine, Ebitoke pia ameona aingie huko. So watu wengi wamekuwa surprised sana, yani umeshangaa kuona kwamba vipi Ebitoke na wewe unakuwa hivyo. Ndio maana wengi wanamtolea mapovu, lakini yeye anaamua kuwaambia sawa watu kwamba kupenda sio dhambi. Kupenda sio dhambi. Sasa wengine wanasema kwamba sawa, kupenda sio dhambi, lakini punguza spidi mama. Mama, unaposti vitu gani sasa? Unajua zile. Sasa kuna baadhi ya watu wanahisi kabisa kama Ebitoke anazingua, lakini kuna wengine wanasema sawa, ni mapenzi na kupenda sio dhambi, lakini ameifuta, japokuwa wadau wameipata. Wadau wanayo na daise Mlela iko vizuri sana yani. Sio video yule mzee pale? Ebilile alivyojiachia pale, Ebilela, Ebilela. Mapenzi kweli kweli yamefika penyewe, Mapenzi yamewaka kwa Ebitoke. Tumwacheni basi mambo yaendelee kuwa sawa, au sio?
By the way, inaonekana amekolea sana kwa Yusuf Mlela. That's why yeye mwenyewe ameamua kubadilisha mpaka jina lake kujiita Ebi Lela. Sio jambo dogo, unajua zile kuweza kujimilikisha jina la mwanaume ambaye unatoka naye. Unaweza kaona pengine ni mapenzi ambayo pengine amemteka zaidi. Lakini Ebi alikuwa anajiita nani?
Alibadilisha jina. Si Ebi nini nimesema kama nakumbuka, yani unajua Ebitoke ana tabia ya kubadilisha majina anapokuwa na mtu fulani. Nakumbuka pia wakati wa Ben Pol kama vile alibadilisha, si Ebi nini nimesahau, lakini sikumbuki vizuri.
Okay, maybe inawezekana kama ndo tabia yake, lakini kwa Mlela unajua Ben Pol alikuwa hawako moto nao hivi. Pengine labda Ben Pol kumuelewa, na ndio maana unaweza kukuta hakuna video yoyote ama picha zote ambazo zilikuwa zinaonyesha mapiga za kimahaba. Lakini kwa Yusuf Mlela kuna mpaka hiyo video ambayo inaonyesha kabisa kabisa wakiwa wanabusiana. So unaweza ukapata picha pengine jinsi gani ameweza kuingia kwa miguu miwili kwenye haya mahusiano. Lakini jambo ambalo naweza kusema asingepaswa kufanya ni masuala ya kuweka hizi video ambazo zinaonekana mnakisiana sijui nini, mnaweka tena mna expose huko kwenye mitandao. Alafu mbaya zaidi watu wengi wameenda kumshambulia, wanasema mbona unaposti wewe tu alafu Mwanaume kakausha. Unajua zile Yusuf Mlela amepiga kimya hapa, mposti wala vitu vingine kama hivyo. So unaweza kaona like naweza kusema ameingia kwa miguu miwili kwenye mahusiano na hii ni kitu kibaya sana.
Au nile kwamba da nilikuwa ni siamini kama siku moja nitakuwa na mtu kama Mlela. Unajua zile ile amekuja kwamba da Yusuf Mlela huyu hapa yani.
Maybe.
Amini yani, unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku anawaumiza wale ambao unajua mshikaji labda Mlela ni hivyo yani, toes nini, mshikaji pengine warembo wengi wanampenda, lakini mwisho wa siku aona atulie kwa Ebitoke. So Ebitoke yeye anaamua kuumiza pengine wale warembo. Lakini kuna mmoja amesema maybe labda ile ni pale ni location pale behind the scene ile, au kuna kifilamu wanakiandaa huko kwenye maporomoko ya maji.
Anyways, nobody knows man. Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.